Mheshimiwa Waziri ameuliza kuhusu tatizo la tiketi, lakini nafikiri kwa sababu ameulizia kwamba mna mpango wa kuongezea, nafikiri kwa zaidi upande wa watu ni wengi, tunaacha watu wengi, lakini vile naelewa kwamba kwa siku 3 zilizopita tumekuwa na tatizo la online ticket. Tulikuwa na matatizo lakini ni ya nje, sio internal. Ndio maana ukija internal unapata ticket kwenye madirisha yetu, lakini nje online kunakuwa na shida. Ilikuwa ni swala la technical ambao tunalifanyia kazi. Naamini kwa mfano jana mchana ilirudi vizuri mpaka usiku ikapotea tena, lakini tunalifanyia kazi, tutalimaliza. Sasa tulipoanza Mheshimiwa Waziri, kama ulivyowaambia waandishi wa habari, tulianza na treni mbili za kushuka na mbili za kupanda. Lakini kwa treni moja maana yake inazunguka mara nne kwa sababu ya speed. Lakini baadaye wananchi ikaonekana kwamba haitoshi. Hata sisi tuliona tu, especially siku ya kuanzia siku ya Jumamosi, amini Ijumaa mpaka Jumatatu ni high peak. Tuna treni zetu zinajaa zote na watu wanabaki. Lakini kuanzia siku ya Jumanne mpaka Alhamisi tuna experience vile ni low peak. Unakuta treni moja inaondoka na watu 300, wakati mwingine 400 na wakati mpaka 250, lakini tunaondoa treni. Kwa hiyo sasa anasema tunaongeza. Kuongeza itakuwa ni matakwa ya kuangalia kibiashara, kwa sababu pamoja na kwamba ni public service, lakini lazima tuendeshe kibiashara. Kama tunaona mahitaji kweli tunahitaji kuongeza treni au tunahitaji kulishadow tu treni. Kwa sababu unaweza kukuta labda watu wengi wanataka wasafiri saa 7 na sio saa 3. Tutaangalia kwa mahitaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa Morogoro na Dar es Salaam hatujapata matatizo makubwa sana. Baada ya kuwa na treni 4 zinashuka, treni 4 zinapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tuna trip kama 8 kwa siku. Na unakuta treni zingine kwa average kama nilivyowaambia kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi, mara nyingi average inakuwa ni watu 400 mpaka 500. Lakini treni ya kuanzia Ijumaa kwa maana ya Friday mpaka Jumatatu average inaenda almost full 100%. Kwa hiyo mnaweza mkaona hiyo katika hali ya kawaida haiindicate kama tunaweza tukaongeza. Sasa tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo. Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kama mahitaji yanaweza kuwepo makubwa, tutaongeza. Tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa Mheshimiwa Waziri hapa tuna mabehewa ya kutosha, wala Watanzania wasiwe na nini na wasiwasi na huo. Na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tunafanya hizi testing service, tutaweza tukaanza. Na zenyewe zina uwezo mkubwa sana, mmoja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya vitendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo. Tuna shida kuwasikiliza Watanzania wanataka nini, na sisi tutarespond kutokana na hao mahitaji ya kibiashara, lakini sio tu ili mradi kupeleka train. La pili, Mheshimiwa Waziri, nimeulizwa kuhusu tuna rebrand vipi. Sasa Madaraka Express, hizo nakumbuka kama ni Express. Madaraka Express. Ni majina. Nafikiri kwa treni zetu tunasema inaenda Dodoma, tunaweza tuka rebrand. Lakini sio ni pesa sasa. Inaweza katokea labda CRDB wanataka tuweke nembo yao, wanatulipa pesa, tutaweka. Na mwaka kesho inaweza ikabadilika, si majina tu. Hata station zetu hizi tumeshakubaliana, ikitokea pengine taasisi inataka kutupa pesa kwa mwaka mzima, tunaweza tuka rebrand. Kwa hiyo this is purely business. Sasa ya Madaraka Express, lakini nafikiri kuna zile, nafikiri nazungumzia kuhusu EMU zile. Kuna Nyerere Express, kuna Samia Express, kuna Magufuli Express na zingine zilizozidi kuendelea, na zingine zikaendelea kuitwa majina. Pengine unaweza kuwa na Mbarawa Express vile vile. Huwezi kujua. Yeah. Lakini yeah, hilo limekaa hivyo kwa maana ya rebranding. Lakini rebranding kitu ambacho ni muhimu ni service. Express maana yake has to be express. Sasa sijui utauliza watu wa Kenya kama hiyo ni express kweli au ni jina tu. La pili, Mheshimiwa Waziri, ni kipindi gani tumesave kiasi gani kwa kipindi hiki? Kwa maana ya Mheshimiwa Waziri nafikiri ameliweka vizuri sana kwamba unapotumia diesel Na unapotumia umeme una save three times, yani diesel, umeme ni cheaper three times ya diesel. Kwa kama natumia shilingi 3, maana yake kwenye umeme utatumia shilingi 1, kwa maana ya